Imeshatimia saa 8 saizi. Kikao kinatakiwa kuanza. Ngoja niende sasa kwenye ofisi ambapo kikao kinafanyika. Acha tu niende kwa sababu hii ndio ilikuwa kwenye ratiba. Lakini isingekuwa hiki kikao, mimi ningekwenda huko huko Kenya nakokwenda kwa huyo nani Henry.
Acha niende tu.
Wakati huo kule hotelini, Henrik alikuwa ameshafika wa kwanza na alikawa anaandaa mazingira ya kumlewesha Ashu atakapofika ili alewe na ambake.
Hapa ingekuwa jioni ingependeza sana, lakini saizi mchana na jua lote hili watu wataniona kabisa nikimbeba.
Nimekuletea chakula, furahia chakula chako.
Ha, mbona bado sijaagiza chakula?
Karibu Bwana Henry, endelea kupata chakula mwenyewe. Wako anakuja si muda mrefu. Asante.
Lakini najiuliza, Ashu amejuaje kama anapenda chakula cha aina hii? Natumaini unafurahia chakula chako. He, wewe kaa hapo chini, wala usinyanyuke. Unataka uende wapi sasa? Kaa, endelea kula chakula chako. Picha hizi ninakuwekea hapa mezani nikiwa nimezifunika. Mara ya kwanza kuna mtu mmoja mpumbavu alicheza na mke wangu, nilimwacha, lakini tripu hii sitaacha hata nzi aguse mahusiano yangu. Ninakuwekea picha hizi, kula chakula chako uenjoy. Ukishamaliza utafunua uziangalie, halafu utajua nini cha kufanya. Kwa heri. Ah, ameondoka. Siamini macho yangu. Hebu niangalie hizi picha kwanza nione. Ngoja nizifunue. Ah, Mungu wangu. Ah, mama. Da, hapa nizikusanya haraka haraka niondoke. Acha niondoke mama yangu, mbona zinatisha sana.
Da, nimeshatoka kwenye kikao. Sasa niangalie mambo yangu yanaendaje.
Nikiangalia simu yangu, hakuna missed call wala message. Ina maana huko kina Henry kimeendeleaje? Aise, natamani kujua. Mungu wangu.
Kwani saizi saa ngapi? Ah, mbona muda umeenda sasa? Nimpigie nani sasa? Hebu ngoja nimpigie Henry nione.
Ina maana anaipiga ni Ashu. Hem nikate na nizime kabisa, simstaki kabisa.
Sijui amekata. Hebu ngoja nijaribu kupiga tena mara ya pili. Haipatikani. Au Kenny ndo ana simu ya watu? Mungu wangu. Hebu ngoja nimpigie Kenny nione. Na simu ya Kenny nayo inaita tu mpaka mwisho. Nimerudia tena kupiga, amekata. Sijui hata nifanyeje. Naenda kumwambia baba ofisini kwake. Baba, Kenny hapokei simu yangu.
Umemfanya nini?
Ye Henry alikuwa ananipigia eti tukapate lunch. Sasa mimi nikawa
Ngoja, huyo Henry ndo nani tena?
ile siku wakati we na Kenny.
Nipe maelezo, usinipe story. Kwanza Kenny yuko wapi?
Hayupo.
Wapi kaenda?
Ye ali
Naomba jibu, sio maelezo.
kamfuata Henry tangu saa 8.
Huyu jamaa tripu hii atapiga mtu. Ngoja nipige simu. Halo. Kenny apewe mission ya wiki 2. Tena apewe sasa hivi. Kenny Alexander Pius. Sawa.
Baba, Kenny ulisema aende wapi wiki 2?
Hebu nipishe nipite.
We baba.
Keni ulisema apewe kazi gani? Hajarudi tokea siku ile na simu yake haipatikani.
Umeshajua ameenda kazini. Sasa kelele za nini unanipigia?
Kwa nini azime simu sasa? Mwambie awashe.
Embu usinisumbue. Kwanza Keni wewe anakuhusu nini wakati si ni kaka yako tu?
Ndio nijue sasa umempeleka wapi kaka yangu.
Kaka yako eh? Kweli kabisa kaka yako.
Mtoto msumbufu sana we. Haya, ngoja nipige simu. Halo. Kennedy, mpunguzieni siku za kazi. Misheni iishie siku 6 na kisha mumpe mshahara wake.
Baba, Kennedy yuko wapi eti?
Amesema anakuja kesho au kesho kutwa.
Mwambie basi awashe simu yake.
Haya binti yangu, kaa hapa pembeni. Subiri uongee naye hapa hapa. Halo, hebu niunganishe Keni, nataka niongee naye.
Hello, Captain Ken hapa, namba 306, nikiwa katika mission namba 12.
Ni nini hiko?
Ashura mdogo wangu, nimekumisi.
Keni, ni nini hiko?
Nacheza game mdogo wangu.
Unakuja lini Keni?
Ashu, hali yako vipi?
Mi mzima, we unakuja lini?
Kama sio kesho, basi kesho kutwa. Ashu, baadaye mami wangu, nitakupigia mwenyewe. Kaa karibu na simu.
Haya. Keni muda huo wote alipokuwa akiongea na Ashu alikuwa yuko vitani na milio ya risasi ilikuwa ikisikika, ila alikuwa akimzuga tu Ashu na kumwambia kuwa anacheza game, na wakati mwingine risasi ilipenya kabisa karibu na mguu wake, lakini alikwepa tu kwa bahati.
Umefurahi sasa? Natumaini hautanisumbua tena habari za Keni.
Basi Lulu akiwa juu ya ngazi aliangalia tukio zima na maongezi yote ya Ashura na baba yake, na akajisemea moyoni, ni siku mbili tu kabla ya huyo kaka yako, ni siku mbili tu kabla ya huyo kaka yako hajaja, utakuwa umeshasambaratika wewe, akimwambia Ashura katika mawazo yake. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuata. Kwa heri.